Siku ya nne sasa kwa mkutano wa maombi kwa ajili ya kaunti ya Turkana. Aidha, wakazi wamezidi kujitokeza kwa wingi zaidi ili kuja kupokea maombi kwenye jukwaa. Aidha, gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Napotikan na mama ni moja Ruth Kuya waliweza kuwasili kwenye jukwaa. Hata hivyo, waimbaji tajika akiwemo Milka Peter, aidha Lobokan, aidha walikuwa jukwani huku wakitumbuiza umma na umma ukajitokeza kwa kubarikiwa.
Shukuru Mungu siku ya leo. Na unacheza pole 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 pole. Piga makofi.
Kwa sasa jinsi ilivyo kwenye ramani ya Kenya, aidha kaunti ya Turkana imezidi kujulikana pakubwa zaidi kuwa ya watu wanaomjua Mungu zaidi, wanaomheshimu Mungu kwa kazi zao zote wanazozifanya. Muda mchache baadaye, aidha gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Napotikan aliweza kuwasili jukwani huku akipokelewa na wachungaji. Aidha wachungaji waliweza kumpokea aliposhuka kutoka garini mwake na kuwapeleka kuwasalimia waimbaji tajika na wageni waliokuja kueneza Injili kwa ajili ya mkutano mkubwa ambao unaoendelea leo, ikiwa ni zamu ya siku ya nne sasa. Kesho siku ya Jumapili itakuwa ni siku ya mwisho ambapo mkutano huo utakuwa ukimalizika. Viongozi aidha waliwasifia waliopanga mkutano huo kwa kaunti ya Turkana. Hata hivyo, kwenye mkutano huo aidha mama ni moja Ruth Kuya aidha aliweza kuhudhuria mkutano huo, ndiye aliyemkaribisha gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Napotikan. Aidha mama aliweza kuwasifia wakazi wa kaunti ya Turkana aidha hususan hasa katika municipality, na huyu hapa akiongea akiwa jukwani.
Katika mji wa Turkana wanasema tukitaka, wanapotuombea na sisi wenyewe tunaomba. Bwana asifiwe. Asifiwe. Ekura Yesu kipuroe. Kama hiyo ninapatikana kwa runinga wa Yesu Kristo. Unajua unaweza kuwa upatikani kwa Facebook ya mwanadamu, lakini kwa Facebook ya Mungu unapatikana. Na ni mzuri upatikane kwa Facebook ya Mungu kuliko upatikane kwa Facebook ya mwanadamu. Kabla sijawakaribisha, nitasema semeni haleluya. Ninakaribisha Roho Mtakatifu, nakaribisha Mungu wa Israeli, ninakaribisha Yesu Kristo mahali hapa, alafu ndio nikaribishe nyinyi. Ekura Yesu kipuroe. Mina kujikarapuni kujarai kimatani aronon. Bwana asifiwe.
Hata hivyo, baada ya kuhutubia umma, aidha mama ni moja Ruth Kuya aliweza pia kumkaribisha gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Napotikan maarufu Simba. Aidha Simba amezidi kuwasifia watumishi wa Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuombea kaunti ya Turkana pakubwa zaidi.
Pia akiwa hapa Apostle Hamana na mabishop wetu ambao wamekaribisha hao katika mchanga wetu wa Turkana. Nyinyi mmefurahi sawa sawa? Kwa hivyo mimi pia niko na wao. Ni vizuri kuwa unajua Yesu. Bwana asifiwe. Tukiwa na gavana ambaye anajua Yesu ni mbaya? Tukiwa na gavana ambaye ameokoka ni mbaya? Ndipo mimi pia nachukua nafasi kukaribisha wageni, niseme wajisikie nyumbani, na mimi ninawakaribisha kwa roho safi. Najua Mungu atatenda miujiza ya ajabu katika kaunti yetu ya Turkana. Najua kaunti yetu ya Turkana iko na majanga mengi, mambo ya njaa, mambo ya magonjwa na pia ukosefu wa maji na mambo mengine mengi, lakini kupitia kwa huduma, kupitia kwa maombi ya watakatifu, si Turkana itabarikiwa? Si Turkana itabarikiwa? Asanteni kwa kukuja, na mimi niko na nyinyi pia. Mimi nitaketi mpaka kesho, tutakuwa pamoja. Asante, Mungu awabariki. Naitwa Jeremiah Ekamais Lomorukai Napotikan.
Ili muondoke katika ibada ya sanamu, kwa kuacha njia ya kuabudu sanamu,
By leaving the way of idolatry, by not sacrificing to the idol.
kwa kuacha kutoa kafara kwa sanamu, tuache kutoa kafara kwa sanamu, wacha tuache kuabudu miungu ya baba zetu, wacha tumrudie mfalme wa wafalme,
Let us stop sacrificing to the idol. Let us not worship idol of our father. Let us come back to the King of Kings. Let us
Shetani akizidi kukabiliwa pakubwa zaidi. Hata hivyo, wakazi wamezidi kuomba na kumjua Mwenyezi Mungu. Aidha, leo ikiwa idadi imezidi kuongezeka zaidi, watu zaidi ya 1500 waliohudhuria na bado uwanja ulikuwa umefurika, na huyu ni Christopher Mwangila akitutumbuiza jukwani.
Sioni mikono ya washindi kwa Yesu. Walizungumza maneno mabaya, lakini Mungu Yesu kama moto. Walikaa kikao ili wanile nyama yao, lakini Baba Yesu mipango yao imekoma. Walinisukuma ili wanile nyama yao, lakini Mungu jina lake Yesu mipango yao. Fanya namna hii, fanya namna hii. Walinisukuma sana ili mimi nianguke, wameshindwa, lakini Mungu amenisaidia. Walinisukuma sana mimi nianguke, sioni mikono tu, sioni mikono. Lakini Mungu amenisaidia.
Niseme nisiseme? Wangapi wanasema sema mama? Gavana wetu tunakupenda, wewe ni mtu wa baraka, na ndio maana mbingu zimekuchagua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na mbingu zikisema ndio, hakuna wa kusema, hakuna wa kusema. Wapi shangwe na vigelegele kwa ajili ya gavana wa Turkana? Hebu ruka juu, sema tunakupenda. Ruka tena, sema tunakupenda gavana. Tunakupenda gavana. The best governor in the world. Bwana Yesu.
Kwingineko, mama aliweza kutembelea mabanati waliokuwa na mechi ya kirafiki katika uwanja wa Magereza. Aidha, waliweza kujitokeza kwa wingi zaidi na kumfurahia mama ni moja alipokuja kuwatembelea siku ya kwanza, huku wakifanya naye mazoezi kwa mara ya kwanza kwenye uga wa Magereza. Aidha, walitoa mambo mengi sana ambayo wamekuwa wakipitia kama vilabu vya kaunti ya Turkana, ukosefu wa fedha wa kuweza kujistahimili, huku makocha wakipitia wakati mgumu. Silas Rubani, Jamii Radio, Turkana Wikendi.